Wafanyabiashara wawili wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakikabiliwa na makosa matatu likiwemo la kuchapisha maudhui ya uongo dhidi ya Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa. Washtakiwa hao ni Adam Thabiti, Heri Saidi, wote wakiwa wakazi wa Dar es Salaam, ambapo wamefikishwa mahakamani hapo na kusomewa mashtaka yao na wakili wa serikali mkuu Nassoro Katuga mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Evodia Kyaruzi. Katika shitaka la kwanza, washtakiwa hao wanadaiwa kutenda makosa hayo mnamo Juni 20, 2021 kwa kusambaza meseji za uongo kwamba Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametumbuliwa wakati wakijua sio kweli. Katika shitaka la pili, wakili Katuge amedai kuwa washtakiwa hao wanadaiwa kuchapisha maudhui ya uongo dhidi ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kupitia YouTube channel yao inayoitwa Bongo News, kosa ambalo wanadaiwa kulitenda Januari 2, 2021. Aidha, katika shitaka la tatu washtakiwa hao wanadaiwa kuendesha online channel bila kuwa na kibali cha Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Washtakiwa wamekana kutenda makosa hayo ambapo wameomba mahakama kuwapa dhamana kwa kuwa walipewa dhamana wakiwa chini ya polisi, huku upande wa mashtaka ukiwajulisha hoja ya kuomba mahakama isitoe dhamana kwa ajili ya usalama wao dhidi ya baadhi ya wananchi wenye hasira kali. Hakimu Evodia ameahirisha kesi hiyo hadi Agosti 20, 2021 na washtakiwa wamerudishwa rumande. Taarifa hii imeandaliwa na Dennis Mtima kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram. Unatupata kama Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.